Kama Bakhresa ni msanii wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava kutoka kule Tanzania, akifanya mavitu vyake, miondoko yake chini kwa chini, akimshirikisha Ibra, wimbo ule unaofahamika kama Mdomo, na wanazungumzia kuhusiana na wasichana wa Mombasa. Wasichana wa Mombasa warembo wanapenda nini? Watoto hao wa Mombasa wamezungumzwa sana katika jimbo lile la kimahaba mahaba, na pia vile vile michambo hapa na pale. Ndio linatufungulia kazi katika siku ya kazi, siku kubwa ya Ijumaa. Hujambo na karibu, karibia wewe na mwenzako, majirani wote. Say, ni wakati wetu wa kuchangamka, kufurahika. Hiki ni kipindi cha Kipi Sijasikia. Baada ya wiki nzima, shughuli nzito, kazi, mastress, madeni, pirika pirika za hapa na pale, ni wakati wetu tunafurahi, tunajiachia. Ondoa mawazo, toa shaka na wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu huu ni wakati wetu wa kujiachia. Kwanza basi nakukaribisha rasmi katika kipindi cha leo cha Kipi Sijasikia. Jina langu nafahamika kama Ahmed Bahajj, unapiga mstari chini yake, andamana nami hadi mwisho, tufurahi, tu enjoy. Leo basi yale ambayo tumekuandalia ni pamoja na taarifa za mitandaoni. Huko kibao tunaambiwa kwamba hivi sasa kama unataka kutoka ile chini kwa chini bila watu kukujua, WhatsApp ile ku left inawezekana bwana, manake lawama limekuwa nyingi na makundi yamekuwa nyingi, haswa makundi ya michango. Utapata kufahamu zaidi pia vile vile ninazo taarifa za Harmonize Kajala, nazo taarifa pia za Rick Ross, msanii ule mkubwa wa Marekani. Je, ni kweli ana mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto kutoka Tanzania? Pamoja na hayo, leo katika studio naye bwana mmoja muungwana sana, ndio maana nimemleta hapa mumfahamu nyote. Huu ni mwanaharakati, bwana mmoja anayependa sana jamii, anasaidia vijana, anasaidia afya, anasaidia kina mama, lakini la zaidi, mwaka 2018 aliingizwa katika chumba cha ICU kile cha kupumua wiki 3, sababu ugonjwa wa kisukari. Kutoka pale maisha yake yalibadilika. Ana wakfu wake ya Robert Kennedy Foundation, ana mambo mengi, lakini la zaidi pia hivi sasa anasema anataka kuwania kiti cha ugavana kule Migori. Itawezekana? Leo tunaye hapa katika awamu ya pili kwenye mahojiano, lakini kwanza si tumsalimie kidogo. Ja Migori Okong'o, ni aje bro?
Yes sir. Salama ndugu wangu, habari ya leo?
Kikule Kimigori tunasalimia vipi ile Kimigori kilugha? Fundisha kidogo bwana.
Tu freshi. Freshi.
Fresh barida.
Mambo vipi? Freshi barida.
Mambo shega.
Mambo simple.
Karibu KTN bwana.
Asante ndugu wangu.
Hakuchi hakuchi kuna kucha, sio?
Sivyo.
Haya basi.
Nafurahi sana.
No problem, mgeni wetu ndio huyo, kaa mkao wa kula, ana mengi utajifunza na atakufurahisha, na kutoka hapa unaweza ukakabili maisha kwa mtazamo tofauti. Ndio maana Kipi Sijasikia kwa hapo kwa ajili yako. Lakini kwanza tuanze na taarifa yetu ya kwanza bwana. Pale pale kwa sababu tumetoka na ule wimbo wa Harmonize bwana. Kuna taarifa jana na juzi huko Tanzania kwamba hatimaye baada ya mwanamume huyu kulia, baada ya mwanamume kuhonga, mwanamume ametoa paka viwanja, amenunua Range Rover mbili kumwomba Kajala msamaha baada ya kucheat katika mahusiano yale. Kajala amekauka. Kajala ni mwigizaji kutoka kule Tanzania mashuhuri sana, toto la Kitanzania la Kisukuma zuri kweli kweli, limeumbwa likaumbika. Harmonize amekufa, amezikwa, ameomba msamaha Harmonize. Kama zile picha tutazipata itakuwa vizuri sana. Wawili hawa baada ya Harmonize kumaliza zaidi ya miezi miwili kuomba msamaha, inaonekana kwamba maombi yake yamekubaliwa. Mtoto kalainika baada ya mwanamume kujitokeza tena mbele za watu bila kuogopa, akisema kwamba wanaume sote tunakosea. Kajala, rudi nyumba, nimekujengea wewe kila kitu, na ameweka paka billboard. Wewe umesikia, umeona wapi hiyo? Hapa Kenya hata wenye senti zao ati kama umemkosea mwanamke ukamwekea billboard. Hapa Nairobi utasubiri sana, lakini Tanzania na mahaba yao ndio hayo tena. Taarifa yake Kajala na Harmonize tunasubiri, manake tunaona kupitia kwa ukurasa wa Instagram ule wa Kajala ameweka mapicha kwamba nimemsamehe wenye wivu na wajinyonge. Sawa sawa, hiyo ndio taarifa yake Kajala. Alafu turudi hapa nchini Kenya katika taarifa yetu ya pili cheche mtandaoni, bwana Pritty Vishy, unamjua huyu, alipata umaarufu mkubwa kutokana na uhusiano wake wa kimapenzi pamoja na Steve Simple Boy. Hawa wawili walitesa. Steve Simple Boy ni yule mwanamuziki wa kufokafoka, ana wimbo wake mpya unatesa, fresh barida, mambo vipi, mambo shega. Lakini inasemekana kwamba huyu demu wake Pritty Vishy amempiga teke, amemdump, amemtema na kumwaya. Akiulizwa na kuambia yanatamausha, ati anasema ya kwamba alikuwa havutii, sio handsome. Steve Simple Boy sio handsome. Basi kama si handsome, mbona ulikuwa nayo huko mwanzo? Ama kwa vile hivi sasa umepata umaarufu? Nyo na mke wewe naye. Alafu pia ameendelea akisema kwamba kauli yake atisema nasema kwamba hata nilikuwa naogopa wale ma in-laws wakija wakwe zangu nitawaonesha huyu ndio mchumba wangu kweli. Wanawake bwana, shukrani ya punda ni mateke.
Binadamu hawa viumbe ni wazito sana. Tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Mwanamke huyu amepewa umaarufu, ameangaliwa vizuri na Steve Simple Boy. Hivi sasa anakuja kuzungumza vibaya katika mtandao. Ndio cheche moja katika mitandaoni, Steve Simple Boy na Prishiviti. Twende zetu sasa hapa hapa Kenya. Tunaye bwana mmoja anafahamika kama Kinuthia Kelvin. Wewe unamjua? Ni bwana mmoja ambaye anatukoroga kweli wanaume, anatuingiza katika njia panda. Hatujui ni dume mwenzetu, hatujui ni mwanamke. Mapicha anayoweka katika mtandao wa Instagram, Facebook na mengine, wallahi tena ukiangalia unaweza ukaanza kutoka machozi, kwa sababu imepelekea, yani huyu ni mwanamume ana umbo la kike na anaweka zile picha nyingi za kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke, anavutia, anaweka mawigi kama unatazama pale, anaonyesha wakati mwingine ule msambwanda wake, alafu na mapozi yale ya kike kike. Anasema kuna wanaume wengine hata umtongoza kwa inbox. Lakini sasa leo taarifa hii ni kwamba amedhihirisha jinsia yake kwamba ni mwanamke au ni mwanamume, na amesema kwamba yeye ni mwanamume. Ameonyesha kile kitambulisho chake, amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2001, ya kwamba huyu ni ana umri wa miaka 21, huyo Kelvin, na jina lake rasmi ni Kelvin Karanja Kinuthia. Kwa hivyo wale wanaume wanaomtongoza huyu ni mwanamume mwenzenu, wale wanaofikiria labda ni mwanamke, ameshathibitisha kwamba yeye ni dume. Twende kazi. Huwezi jua labda anatafuta biashara huko makiki katika mitandao ya kijamii, siku hizi watu wanafanya biashara. Songe mbele hivi sasa Tanzania, taarifa kubwa. Msanii nguli wa kizazi kipya duniani nzima kutoka Marekani, Rick Ross the Bad Man. Huyo unamfahamu, kila mmoja anamjua. Kumekuwa na madai eti ana mahusiano ya kimahaba na Hamisa Mobetto, socialite yule, pia ni mwimbaji siku hizi, pia ni mwana mitindo kule Tanzania. Wengi wakiwa wamesema wapi bwana, unadhani Rick Ross ni Diamond? Unawezaje kuwa na mahusiano na Rick Ross? Rick Ross bwana ni msanii mkubwa, lakini Rick Ross amejitokeza leo akisema kwamba ni kweli, amethibitisha kwa kauli yake, tukimnukuu, anasema kwamba kwanza alikuwa amesema sitaongea, alafu sasa amesema kwamba ni mrembo, ana roho nzuri, mkakamavu na najivunia kuwa naye. Na kauli aliyoitoa leo ni kwamba they wanna know if I'm dating Hamisa Mobetto. Yes. Anasema yes, she's mine. Kwa hivyo kweli umeupata, kaeni kando, Hamisa Mobetto ameshachukuliwa. Na taarifa za cheche mtandaoni ndio tunazimalizia hapo, nikikaa katika kiti changu moto cha mahojiano kama vile ambavyo unasubiri. Karibu sasa tuingie rasmi katika mahojiano. Ja Okong'o Migori, Ja Migori, Robert Kennedy Okong'o. Bwana huyu mwaka 2018 watu walikuwa wamsahau. Mamake alisema mwanangu amekwisha, mwanangu amefariki. Alikaa ICU, kule chumba cha kupigania pumzi, wiki 3, hajulikani ni hayati si mamati. Lakini Mwenyezi Mungu akampatia nguvu. Kutoka pale aliamua kufungua foundation, wakfu ya kusaidia watu na masuala ya afya, kwa sababu yeye aliponea katika tundu ya sindano. Leo ndani naye hapa ndani ya studio. Kwa hivyo amefanya mengi sana kule na taarifa yake ni nzuri, anafanya miradi ya jamii kusaidia watu wengi. Lakini nimeshangaza kwamba anataka kuwania kiti cha ugavana Migori. Sasa haya ya wakfu hayamtoshi huko, kwa nini ameingia huku? Huku kwenye siasa kuna uchafu mwingi, la kwanza. La pili, alipoingia tu kwenye siasa, nyumba ya mamake Migori imechomwa ikateketea. Mamake pia ametoka manusra na babake walikuwa wafariki pale. Yote upinzani wa kisiasa. Leo yuko hapa atatueleza kinaga ubaga. Ja Migori, fresh kabisa, alhamdulillah, fresh barida, shega mambo.
Vipi kaka? Mambo namna gani? Wanasema fresh barida. Ndio. Asante. Vipi ndugu yangu?
Salamu za vijana.
Niko sawa.
Wewe ni kijana ni mzee?
Mimi ni kijana.
Wewe ni kijana?
Kijana.
Safi.
Usiangalie hii. Ni kofia.
Cha ukoo tu, kipara cha ukoo.
Hii ni cha ukoo, kipara cha ukoo. Ndio ndugu yangu.
Okay, sijui tuanze wapi tumalizie wapi, lakini kwanza wewe unafahamika sana, hiki kibagi miaka 5 hukiachi, picha zote tunakuona nacho.
Ndio.
Wengine wanasema ni cha uchawi, wengine wanasema kina madolari, wengine wanasema ni cha dhahabu, wengine wanasema wanatishika labda kuna mambo mengine hapo ndani. Ja Migori, naweza kukishika ama nitageuka chura?
Unaweza ukakishika.
Kibagi hiki kimekufanya umekuwa maarufu sana, ni nembo yako.
Asante. Ni nembo yangu.
What does it mean?
This one, hii kwa kawaida waona kwenye vazi ya siku hizi vijana tunakubaliwa kuwa na man bag. Hii ni bag ambaye inabeba vitu vyako, vifaa.
Naitwa man bag, kibeti cha mwanamume.
Man bag, vifaa. Yeah, ndio. Vifaa ambavyo kwa kawaida unazihitaji. Ukinikubalia nikuoneshe, ukajua kuna nini ndani.
Nataka kujua kuna nini?
Humu ndani kuna earphone ya kwangu. Humu ndani kuna Biblia.
Kuna Biblia.
Kuna Biblia hapo. Humu ndani kuna bagi ndogo.
Wameuliza sana mitandaoni, nitakuuliza.
Usiniulize ina nini, eh? Usiniulize ina nini. Alafu pia humu ndani kuna kipenga.
Firimbi.
Filimbi. Filimbi, yeah.
Mbona unatutishia hiyo firimbi ya nini?
Hii naitumia napuliza nikiwa nimeenda kanisani kwenye praise and worship.
Puliza. Kanisani.
Wewe pia ni pastor?
Tukiwa kwenye praise and worship, mimi ni napenda mambo ya kuimba.
Kuimba.
Mambo ya kuimba, nimeimba kwenye kwaya muda mingi.
Wewe ni mtu na mataji mengi.
Ndio. So huwa kawaida tukiwa kwenye ile praise and worship naipuliza.
Sawa.
Pastor akisema makelele, mimi ndio huyo.
Wapi nduru ya pastor?
So wapi nduru? Basi ndio hiyo.
Haya, alafu tena
Yeah.
ile
Kuna hii. Hii inaitwa glucometer.
glucometer.
Nakuwa nayo mara nyingi kwa sababu ya kupima sukari
Okay, ule tatizo lililokupata 2018.
kutokana na ile tatizo iliyonipata 2018.
Oh.
Kwa hivyo humu ndani tu ni ya mahitaji ya kawaida, vitu ambavyo nitazihitaji kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay. Sasa jamaa wanasema kwamba wanakuita pia Mr.
Ndio.
Billion Dollar Man, ati kwamba wewe ni bilionia. Mbona ulipewa jina hili? Wewe una hela nyingi hapa, kuna dola,
Sitakataa humu ndani kuna dola, ila ni kutokana na kazi ambazo nimefanya kwenye jamii za kubadilisha maisha ya watu ambazo nimekuwa nikizifanya nikitumia hela zangu, ndio labda wakaona, labda wakanipa ile jina ya bilionea.
madola. Aha.
Si kwamba nayo sana, lakini kwa maisha ya binadamu siku hizi vitu zimekuwa ngumu.
Bilionea.
Hata ukimsaidia mtu kidogo anaona kwamba ni kitu kubwa.
Anaona.
Sasa ni kutokana na ile uwezo ama kutaka kusaidiana kifedha, ndio labda itakuwa wamenipa ile jina ya bilionea.
Okay. Ya bilionea.
Ndio.
Haidhuru.
Lakini mimi ni mfanyi biashara.
Fanya biashara.
Mimi ni mfanyi biashara.
Tunakuja kote, zuia kwanza.
Ndio.
Kwanza jina la Ja Okong'o Ja Migori.
Jamigori, yeah.
Tuanze na hapo.
Yeah. Majina zangu kamili ni Robert Kennedy Okong'o, lakini nilipewa hii jina ya batizo ya kisiasa. Ilitokana na kuwa natoka Migori.
Oh, Ja Migori.
Sasa mimi ni wa kutoka Migori. Kwa sababu nilikuwa na nia na nina nia ya kuwa gavana wa pili wa Migori. Marafiki zangu wa kisiasa wakanipa ile jina ya Okong'o Ja Migori. Kwa hivyo yani PO Box yangu ni Migori.
Migori.
Hivyo ndio venye na maana yake.
Okay, we go back to Migori now.
Ndio, ndio. Naweza nikarudisha hizi? Sasa.
Wewe unatoka katika familia, nilikutana na mamako bro, na maisha alionieleza pale mlipozaliwa na vile mlivyoishi, mlitoka katika maisha ya tabu sana.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kutueleza tu baadhi ya mambo magumu ambayo yalikufanya wewe ufike hapa ulipo leo kutokana na matatizo uliyopitia nyuma huko?
Kaka, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wa saba. Babangu ni mzazi, bado yupo hai. Alikuwa ni mwalimu wa primary school. Mamangu ni mfanyabiashara. Katika maisha yangu ya mbeleni, kama kawaida wale ambao wanaishi ushago, juu mimi nimeishi Komolo Rume, maisha ilikuwa ni magumu. Kwa sababu hata hiyo hela ambayo alikuwa anapata baba kama mwalimu ilikuwa ni kidogo. Kana kwamba hapo baadaye mama alikuwa mfanyabiashara, yani tu mfanyabiashara, ukulima ndogo ndogo, zile hizi kazi za ndogo ndogo, vibarua vibarua tu.
Mama mkulima, vibarua vibarua.
Yani hakukuwa, yani unaweza kusema eti oh tulikuwa na hii maisha hivi, lakini tulikuwa tuna upendo, ingawa kulikuwa na hizo tatizo. Mimi kuna siku ambazo hata singeweza kwenda shule. Yani ningeenda shule tuambiwe kwamba kama hauna karo inabidi urudi nyumbani.
Hapo haya.
Ilikuwa narudi nyumbani nikiwa sijui ni lini nitarudi. In fact, mtu ambaye nilitengeneza naye urafiki wa kwanza alikuwa ni library captain, alikuwa anaitwa Philip Ochola. Philip Ochola tulikuwa naye na code na pia na basa. Basa akijua watu watafukuza kesho ananiambia mapema. Akiniambia anaongea na Philip Ochola, Philip Ochola ananipa vile vitabu vya Top Mark series. Zilikuwa kama tulikuwa tunasoma kama 8 subjects. Akinipa tunaviweka kwenye karatasi ile ya green. Unajua ile green kubwa ile?
Ndio ile mifuko ile zamani, paper bag zile.
Mifuko ile kubwa. Alafu tunaiweka karibu na choo ya wanaume shuleni pale, kwa sababu utakuta pale kuna mpenyo kidogo kwenye fence.
Aha.
Tukiweka hapo, kesho tukifukuzwa, natoka mara moja, narudi kinyuma, natoa ile, naenda nyumbani.
Nachukua vitabu.
Kwa sababu ilikuwa nikienda nyumbani sijui ni nini nitafanyika. Babangu mzazi alikuwa na shida ya high blood pressure. Ikawa muda mrefu TSC afanyi kazi.
Fanya kazi. Kuna Kuna tukio mama aliniambia liliwahi kutokea katika maisha hapo ya ugumu, na wewe ile ukirudi nyumbani ukamwacha katika hali fulani vile alikuwa ananyonyesha, lilikubadilisha wewe kabisa, ukasema sitakubali tuwe wanyonge milele.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ya, kabisa. Kilichofanyika ni kwamba ile shule ambayo nilikuwa form 1 na form 2 ilikuwa wafikishi watu university. Nikawa mimi nataka nifike university sana.
Ndio.
So nikamwambia mama na baba kwamba kama sitaweza kwenda university nikisoma kwenye lile shule, afadhali nisomee nyumbani. Ilikuta kama mama alikuwa mjamzito na dadangu anaitwa Liz. Liz akazaliwa. Ilikuwa kama mwezi wa 3 hivi, watoto shuleni washasoma karibu miezi 3. Sasa mama akawa amejifungua, akaniacha na Liz kama kuna siku moja, I think kwa siku ya pili, akaenda kunitafutia shule Rapogi.
Ndio.
Kufika Rapogi akawa amebeba zile vyeti vyangu, vile report form ambazo nilikuwa nimetoka nayo hiyo shule nyingine ilikuwa inaitwa Pehil.
Matokeo yale.
Akaenda kuongea na mwanafunzi senior master kwenye lile shule kumwomba nafasi. Yule akamwambia Rapogi hawatuchukui mtu kwenye form 3, hata saizi ni mwezi wa 3, hawezi ukaenda kwenye headmaster kuomba space kwenye shule.
Alafu
Akasema hapana, wewe usijali, wewe nionyeshe tu ni nyumba ya headmaster iko wapi, nitaenda mwenyewe nimuongeleshe.
akafika.
Akamuonesha, mama akafika. Kufika kule, akifika hivi ndugu yake pia akawa amefika. Sasa yule akamwambia yule headmaster, mimi na mtoto nyumbani, mtoto amekataa kwenda shule kwa sababu haizi akaenda, lazima atafute hii shule, hii shule ndiyo anaweza kaenda university.
Lazima shule hii.
Akamuuliza, unakuja hapa kutuambia story ya mtoto ambaye amekataa kwenda shule, uko okay? Akamwambia hamna, mtoto wangu ni mwerevu, ila ni uamuzi amechukua kulingana na jinsi maisha hivyo.
Ukaambao uende.
Baba, mama akaomba ruhusa, akaambiwa niende form 2. Akawambia wacha afanye exam ya mwisho wa term na watu wa form 3. Akishinda hata mmoja mwache hapo kwenye form 3 juu babake asijue atakuwa hai namna gani.
Ilikuwaje mtihani huo wa kujaribiwa?
Nilikuwa namba 105 out of 108. Nilishinda watu wangapi? Watu watatu.
Nieleze kile kisa sasa cha mama.
Nikaachwa pale. Sasa yule mwalimu akajiuliza, yule headmaster akamuuliza, na mbona naona ni kama maziwa yanatoka kwa wingi, una mtoto mdogo
Mama alikuwa anachirizika maziwa kutoka.
sana. Alikuwa amefunga leso hivi. Akamwambia ndio, na mtoto mdogo. Sema mtoto wa muda gani? Akamwambia siku moja. Akamwambia salala, yani unampenda hivyo kijana wako, basi mlete. Mlete, tutampa time akafanye exam. Hivyo ndivyo niliingia Rapogi St. Joseph's.
Okay.
Tulivyotoka Rapogi nilikuwa namba 14 out of 108.
Mamako alivyokupigania na uhusiano wenu wa karibu hivi, wewe unaweza kumzungumziaje? Ni mama wa aina gani kwako?
Kila kitu ambacho mimi ama ambayo mimi nimepata kwa maisha ni kutokana na hiyo sacrifice ambayo mamangu alinifanyia, kwa sababu aliniwezesha kwenda kwenye shule ambaye nikapata uwezo wa kupita. Mamangu ndiye fan wangu number 1.
Number one.
Mamangu, babangu ni yule wa stare zake, ako polite. Mamangu ni yule wa push.
Okay.
Sasa hiyo tabia ya push nimetoa kutoka kwa mamangu.
Una wakfu yako hivi sasa, hongera sana, na ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi nzuri za kuvutia kabla uingie katika siasa.
Asante.
Lakini wakfu ile una ofisi zako mpaka Dubai kule, hapa Kenya unafanya miradi tofauti, unaweza ukatueleza kwa ufupi tu?
Ndio. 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 Yeah, wakfu wangu ulitoka kutokana na ugonjwa wa sukari. Mimi napenda sana mchezo wa gofu. Mimi ni mchezaji gofu wa muda. Sasa tulikuwa tuko na competition kidogo kama marafiki. Tukawa tumesema kuna Hennessy XO. Hiyo muda nilikuwa Hennessy XO imekuja, ilikuwa kama 96,000. Tukawa tukasema watu wanne tupiganie ile Hennessy XO. Nilikuwa ndio nimetoka Dubai. Sasa tunacheza pale Karen Country Club. Tukacheza 18 holes nikawashinda. Wakasema hamna. Haizi kuwa kwamba umekuja kwa nchi saizi na mara moja utushinde, tufanye tena 9 holes. Sasa katika zile 9 holes ndio nikiwa kwa hole ya 5 nikawa nimedhoofika. Nikawa nakunywa maji mara nyingi. Tulivyomaliza niliwashinda. Tulivyomaliza ndio nikatoka pale nikaenda hospitalini. Naenda mwenyewe, naendesha gari langu mpaka Aga Khan. Kufika Aga Khan nikakuta kuna mtu mmoja kwenye triage, nikasubiri. Ikawa nashindwa sana na kwenda choo, nikaenda choo.
Tena anarudi naenda choo. Haya, ikawa ni tani yangu kwenda pale kupimwa, akanipima kwanza blood pressure, ikawa blood pressure ni 186 over 140.
Wow.
Akasema, ha, familia yenu mko na history ya pressure?
Hatari kwa usalama.
Nikamwambia ndio, babangu amekuwa na stroke mara mbili. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia naenda choo mara mingi, niko na kiu haishi nini. Akapiga makelele, glucometer. Ikiwa pale kwenye emergency wakamletea glucometer. Kunipima akakuta sugar iko 29.7. Mara moja akapiga ile kidude ka emergency pale hospitali, nge, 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 nge. Kama nguo natolewa nini nini. Nilikuwa ICU wiki 3, nikawa HDU wiki 4, kawa normal ward wiki 5. Yaani nilichukua miezi 3 kwenye hospitali.
Ilifika wakati ukaona labda sitaweza kupambana.
Nikiwa kwenye ICU walikufa watu watatu karibu na mimi pale. Nikawa naambia Mungu, tafadhali Mungu nisaidie nisife. Ukinisaidia nitoke hapa, nitakufanyia kazi, nitafanya vitu ambavyo zitabadilisha maisha ya watu wengine. Na ni katika ile harakati ndio wakfu wa RKO Foundation ilizaliwa. Ikawa ni ahadi kati yangu na Mungu wangu kwamba akiniwezesha kutoka kwenye ile experience nitaweza kusaidia. Kulikuwa pale pia na mzee mmoja alikufa, alifariki, akawa ananiambia na pesa nyingi sana, lakini nasikitika na mtoto wangu mmoja, nampenda, nimempeleka shule zote, nimempeleka mpaka Harvard, lakini amerudi ameingia kwenye mambo ya kunywa pombe. Amefanya ndio afya yangu ikawa hivi.
Okay.
Sasa ule ndiye akaniambia pesa haina thamani, kuna mahali unafika yani haiwezi kukusaidia.
Afya
Mimi nafa, aliniambia nafa saizi na pesa zangu sitazibeba niende.
na nina pesa zangu.
Ile kitu ambayo ningependa, afadhali ningetumia pesa zangu kubadilisha maisha ya wengine.
Okay.
Na hiyo ikanichangia pia kuona kwamba maisha sio kuwa nayo tu peke yake, maisha pia ni kusaidia watu wengine.
Foundation yako ya Robert Kennedy inashughulisha mambo mengi sana ikiwemo vijana, kuwainua kimaisha na wanawake na masuala ya afya.
Ndio. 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 Ndio.
Unaweza ukatugusia pia, tufafanulie kuhusiana na foundation yako?
Foundation yangu inaitwa Robert Kennedy Okong'o Foundation. Nimekuwa nayo since 2018. Kwa hivyo hii ni mwaka ya 4 tangu niwe nayo. Foundation inawasaidia vijana kujimudu kimaisha. Kama for example nimekuwa na program ya empowerment ambapo napeana pikipiki 40. Migori iko na county, Migori County iko na ward ya 40. Katika zile ward kuna vikundi vya vijana ambao wako kwenye biashara ya bodaboda. Unakuta kwamba kwenye kila stage wako na organization ambayo ina chairman, ina treasurer, ina secretary, wako na organization na pia wako na bank account. Kilichofanya mimi kwenda kwao ni kwamba niliona wakiwa na msiba mtu wao wanamalizia haraka haraka. Kwetu Wajaluo kuna mvutano kidogo kwa sababu ya kukosa hela, lakini ukakuta wao wakipoteza mtu wao wanafanya kwa haraka. So nikashindwa, mbona hawa mbo zao zinaenda kwa haraka? Nikakuta wako na organization. Ni vizuri ama ni rahisi kusaidia watu ambao tayari wako na organization. Kwa hivyo ndio nikawachukua na nikasema ninawanunulia bodaboda moja moja. Lakini ile bodaboda si ya kupeana tu hivi, tunapimana nguvu kwenye tug of war, vuta ni kuvute, ambavyo kila stage averagely kwenye kila ward kuna either stage 50 ama 70.
Tug of war.
70 ndio nyingi.
Imesaidia sana vijana kwa ajira.
Imewasaidia kwa sababu bodaboda kila siku mtu wa bodaboda anatengeneza 400. 400 kwa siku 30 ni 12,000. 12,000 kwa miaka moja ni 144,000. 144,000 times 40 inakuja 5.78 million. Katika zile makubaliano ambayo nimekuwa nayo na benki, tumekubaliana kwamba baada ya mwaka moja benki itatupatia ile pesa mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
5.76 million kwa mara tatu inakuja 17.8 million.
Ndio.
17.8 million ukigawa na bei 120 utakuta kila kikundi, hiyo kikundi watapata pikipiki zingine ngapi?
Tatu.
Tatu.
Maisha yamebadilika.
Maisha yamebadilika.
Upande wa afya.
Afya, kuna vitu, I mean, niko na zile medical camp ambao tunaenda Watu wanapimwa kisukari, watu wanapimwa pressure, watu wanapewa dawa, watu wanaangaliwa macho vijijini.
Dawa wanapewa dawa. Na kule unajua vijijini hakuna
Kuna pia wasichana ambaye wanakosa kwenda shuleni kwa sababu hawana pads, vitu kama hizo zote pia tunazifanya kazi. Kwa wamama pia foundation yangu imeweza kuwapatia posho mill, tinga zile za kusiaga, kusaga mahindi, na pia the same same arrangement kwamba kila siku wanapata 250,000.
Kina mama. Kusaga mahindi. Okay.
Hiyo 250 lazima waende kwenye benki. Hiyo benki kwao 40, after one year they have 3000. After 3000 inakuwa imepanda juu. Sasa ile process ukipiga baada ya miaka 3, vile vikundi vitakuwa na uwezo wa kununua basi.
Sasa swali langu mimi, kama wewe umeshaweza kuifikia jamii huko Migori kupitia kwa miradi hii ambayo inawanufaisha na wasaidia kiafya wanawake, kiajira na vijana wao, na wanakupenda tu kutokana na hilo, inakuwaje unataka kuchafua jina lako kuingia katika siasa ukitaka kupigania kiti cha ugavana cha kule Migori?
Ndio.
Waswahili wanasema usiate kumi ukafata moja, watu watakuteka. Mimi naona kama ambaye unataka kuacha kumi kufuata moja. Nafasi zako ziko vipi za kuwania kiti cha ugavana Migori? Kuna vigogo hapo wameshawekwa projects. Zaidi ya hayo, uchaguzi umebakia miezi miwili. Uko tayari?
Niko tayari.
Ngangari ngangari.
Niko gangari mbaya sana. Niko rada.
Are you the next governor?
Niko rieng, ndio. Governor wa Migori.
Tutazungumza kuhusiana na hilo.
Yeah.
Kipindi ni KIPISIJASIKIA katika studio leo kwenye mjadala ni Robert Okong'o Kennedy Ja Migori. Anasema yeye ni mwanaharakati anataka kusaidia zaidi jamii kupitia kwa siasa. Itawezekana? Subiri hapo tuje tusikie kindumbwendumbwe kilichompata mwezi mmoja tu alipoingia kwenye siasa, nyumba ya mamake na babake zikatiwa moto, karibu apoteze maisha.